Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na akatupa afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atusamehe makosa yetu na ijalie Ramadhani iwe sababu ya sisi kuingizwa katika pepo yake. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana umuhimu wa mtu kulia na kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ainani la tamassuhuma nar, macho ya aina mbili hayatoguswa na moto, macho ya aina mbili hayatochomwa na moto. Yani watu wenye macho ya aina mbili hawa hawatoguswa na moto. Ainu bakat min khashyatillah, jicho lililolia kwa ajili ya hofu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtu ambaye amelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ainu batat taharusu fi sabilillah, na jicho ambalo limekesha kwa ajili ya kulinda au kwa ajili ya kufanya matendo ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tujiulize mimi na wewe, tukiwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeshawahi kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeshawahi kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama bado, bado hatujachelewa, siku zipo. Tulie na tukeshe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukesha na kulia kwa ajili ya kumwogopa yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.